Wa wadi huko Narok mjini kwa tiketi ya Jubilee amefutilia mbali azimio lake la kumuunga mkono Robert Kanyingi wa chama cha UDA baada ya kushindwa kupata tiketi ya chama cha DCP. Kaputa amesema uamuzi huo ulilazimishwa na maamuzi ya wazee wa jamii ya Maa ambao wanaheshimika sana na jamii, jambo lililomlazimisha yeye na wafuasi wake kusalimu amri hiyo. Mfuasi wake Caleb Nairaba ameeleza kuwa Kaputa alitumia mali yake binafsi kufanikisha miradi mikubwa mjini Narok na angependa serikali ya kaunti kumpa nafasi ya kusimamia miradi hiyo.
Ninajua desturi ya Masai na ninajua desturi ya mataifa zingine. Ukikuta wazee kama hawa, hata kama ni uchungu kiasi gani, hata kama ni ngumu kiasi gani, ukikuta akisema kitu la, na itakuwa tu la. Tumepokea hiyo ujumbe kwa uchungu na tumepokea kwa uzito, lakini kwa sababu ya wazazi tumetulia na tumekubali wito wao.
Town ilikuwa ni ya Kaputa, hakuna haja kudanganyana. Kaputa alikuwa na kura kuliko huyo mwenye alikuwa anapelekwa yeye saa hii kushika. Kwa hivyo kile mi naomba sana, mwenye amemshika Kaputa alikuwa na supporters, na inabidi hawa watu washikwe na Kaputa yeye mwenyewe. Tunataka kuona Kaputa ameng'arishwa, ameng'arishwa, kung'arishwa kabisa. Tunasema hatutaki kudanganywa. Kaputa kama ni kasi ama gharama yake irudishwe, kwa maana tumemaliza. Sisi hatujasapotiwa na chama, tumesapotiwa na ng'ombe ya Kaputa na ng'ombe zetu, hatulali hii town.
Na huku taifa